Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katoa zaidi ya shilingi bilioni 98.893 kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu katika mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Mtwara. Fedha hizi zimetolewa kupitia mradi wa kuboresha ubora wa elimu ya sekondari unaofahamika kama SEQUIP kwa ajili ya kukarabati shule kongwe, kujenga shule mpya, madarasa, nyumba za walimu pamoja na matundu ya vyoo katika shule za sekondari mbalimbali nchini Tanzania. Katika mkoa wa Mbeya tangu mwaka 2022 hadi mwaka 2024, jumla ya shilingi bilioni 24 milioni 531 laki 2 na 420 zimetolewa kwa ajili ya kujenga shule mpya 22 za sekondari za kata, ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bweni, ukarabati wa shule ya sekondari Mwakaleli pamoja na umaliziaji wa maabara. Vilevile ukamilishaji wa madarasa na matundu 221 ya vyoo, nyumba 8 za walimu, shule 2 za awali, upanuzi wa shule 6 za sekondari ziwe kidato cha tano na kuongeza mabweni ya shule, kujenga madarasa, ukamilishaji wa miundombinu katika shule maalum ya wasichana ya mkoa iliyojengwa wilayani Kyela. Katika mkoa wa Mtwara, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa zaidi ya shilingi bilioni 74.362 kupitia mradi wa SEQUIP kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 38, nyumba 21 za walimu, mabweni 29 na vyoo matundu 137, madarasa 20, madarasa 26 na maboma ya madarasa 27. Mpango huu unaofanywa na serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya kupata elimu, angalau elimu ya msingi ambayo kwa sasa ni kuanzia darasa la kwanza au darasa la awali hadi kidato cha nne, na kuhakikisha hakuna Mtanzania ambaye atabaki nyuma kwa kuwa eti hajapata fursa ya kusoma kutokana na kukosekana kwa miundombinu, uchache wa vyumba vya madarasa au hata kushindwa kufika shule kutokana na kutembea umbali mrefu. Hii ni mipango ya serikali kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.